Nahitaji nikufanye wa pekee. Nahitaji nikupe mapenzi ambayo niko nayo kwako. Naamini Shakila ni mwanamke sahihi ambaye nikiwa naye sitajutia kuwa naye.
Mimi nitaamini vipi kama wewe kweli una mapenzi ya dhati na mimi?
Mapenzi hayajifichi, mapenzi yanakuwepo tu yenyewe automatic. Kwa hiyo ni kitu ambacho utakiona. Umenielewa sijui?
Ah, yaani kiukweli mimi mwenzako naogopa. Yaani kwa sababu wewe kwanza hapa mgeni na kuona leo sijui sura ngeni sijui. Yaani hapa mtaani kwetu wewe ni mgeni na sijui ulikotokea, sijui tabia zako huko ulikotokea ulikuwa unafanyaje nini. Kwa hiyo naogopa kuanza mahusiano na mtu ambaye.
Ngoja nikwambie kitu. Kila kitu kinawezekana. Kwa sababu wewe ni binadamu, binadamu na mapenzi yenyewe yalivyo yanajijenga kadri mnavyozidi kuwa karibu na mtu ambaye unapendana naye. Mimi ni mwanaume sahihi kwako. Na ukinipa nafasi hutajutia kutoa nafasi yako. Kwa hiyo niruhusu tupendane. Nipe tu nafasi ndogo ambayo mimi nitaitumia vizuri. Umenielewa sijui?
Sawa, nimekuelewa.
Okay. Nasema hayo umenikubalia ombi langu, si ndio Shakila?
Sawa, kwa hiyo yani wewe hapa mtaani hapa hauna mtu.
Hilo ni jibu ambalo lipo. Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu na kuahidi kukupa mapenzi ya dhati. Naahidi kukufanya pekee kwangu, kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye najitambua na niko na mapenzi ya dhati. So naamini utaenjoy. Sawa?
Sawa.
Poa basi, kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi?
Nitoka nyumbani hapo naelekea hapo road kufanya kazi zangu.
Basi ngoja nikuskoti basi.
Haya.
Eti na mpenzi wangu ani simuone tafulani. We ani we uko wapi ani? Ngengelengenge hani ngengelengenge hani. Na mpenzi wangu ani simuone tafulani. Namuita ani yaonekani ani. Jamani ani wangu we uko wapi? Mimi nakuita huku. Niko single mwenzako, kwani leo sijakuona jamani ani wangu. Simuone tafulani. Na nchema hani yaonekani hani. Ngengelengenge hani. Hani nakutesa.
Vipi fundi?
Safi vipi bwana?
Fresh karibu.
Safi, naona ndio umekuja kupata mzigo wako.
Ya, unasema bei gani vile?
2000. Vipi mzigo wenyewe umedondosha? Ndio kula kwangu huko. Asante bwana Mungu mkubwa kweli.
Fresh ndio ipo.
Mzigo kwa humo kila kitu kimekamilika.
Basi na shida iko fresh ne?
Iko fresh.
Poa ina noma.
Sema alafu wewe ngeni hapa mtaani kwetu eh.
Ila sio sana kwa sababu siku hizi
Sasa ngoja kwanza mimi nataka mimi na wewe tuongee. Hivi usu unakuwa naye vipi kwani yule mwali yule?
sina
Sasa mtoto ana hatari. Huyu atakuja kuwaueni nyinyi, mimi nawaangalia alafu wewe ndugu yangu na kuona unapita pita hapa kwa hiyo lazima niwedili na wewe ujue. Wewe mpenzi wako. Na yule anopita pita naye hapa yule, nani sasa yule?
pita naye hapa.
Yule ana mtu mwingine anaishi naye. Ukiachana na wewe, hiyo siri lakini nakwambia wewe usimwambie mtu wowote. Siku ile wamepita hapa, mimi mwenyewe nimekaa hapa hapa.
Sielewa.
Usu unakapita na nanili bwana, na nanili yule nani? Jei kapita na Jei. Wao wamepita wametokea hivyo wameshikana shikana mikono wameenda huko.
Je, ndio nani?
Jei kuna mkaka mmoja hivi Jei. Mdogo mdogo hivi, mdogo mdogo.
Si fresh na noma.
Sawa lakini bwana usimwambie mtu bwana.
Fresh na noma.
Sawa?
Poa fundi.
Jamani na mpenzi wangu yani simuoni tafulani.
Mambo mzima, uko poa?
Poa mzima? Uko poa, niambie.
Shwari. Na mimi nilikuwa nataka nikwambie,
Kitu gani tena?
ujue ni mwanaume mzuri, pole, mtanashati. Kwa hiyo yani nilichokuitia hapa, nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba mimi ndio kwa kuvutiwa na wewe.
Kwa hiyo vitu vyote ulivyozungumza, sijui nakufananisha, sijui mcheshi, sijui kitu gani. Pointi ni kwamba umevutiwa na mimi.
Ndio,
Sasa ungesema tu nimevutiwa na wewe, sasa hiyo sijui nini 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 sasa.
ndio hivyo.
Unahisi labda nipo single?
Sidhani.
Unahisi wewe upo single?
Ndio. So nahisi nina uhakika.
Una uhakika?
Eh.
Kama nikiwa sipo single utafanya nini?
Sijui nitafanya nini ila naomba isiwe hivi.
Nikuulize kitu. Kitu ambacho nakizungumza kama nikikigundua unanidanganya, kitu gani ambacho nifanye?
Chochote tu utakachokiamua kwa sababu ninajiamini, sina mpenzi.
Okay, nisikize kwa kitu kimoja. Mimi sipendi sipendi mambo mengi, sipendi mtu mwenye mambo mengi. Alafu nina pande mbili. Ukija kiwema na kuonyesha wema, ila ukija kwenye ubaya mimi nakufanyia ubaya mwingi kuliko ulionifanyia. Kwa hiyo kama unadai kwamba eti unahitaji kuwa na mimi, una mahusiano mengine, basi ibaki tu kwa hivyo. Isije ikawa tu unazungumza alafu nakuja kugundua kuna vitu vinaingia ndani ndani huko, utanichukia. Kwa sababu mimi mcheshi nacheka fresh, lakini nikibadilika unanichukia.
Sawa, nimekuelewa.
Unanielewa? Basi fresh, tutazidi kuwasiliana basi.
Haya, sawa.
Hapo.
Nikusindikize tu.
Hamna, nafika tu napajua.
Haya.
Vipi shemlake?
Poa, mzima?
Ah, mimi nipo good tu, sijui wewe.
Mimi mzima, uko poa kabisa.
Ah, mimi nipo good kama unavyoniona.
Wewe usiniambie.
Sijui kipenzi changu Husna.
Sijapitia kwao.
Kwa hiyo inakuwaje issue nilokuambia kuhusu Husna?
Ah, Husna mimi hata simuelewi. Nimejaribu kumuelekeza lakini naona simuelewi elewi. Yaani kifupi amuelewane kwa sababu ana mambo mengi na yeye ana mambo mengi.
Sasa mimi sielewi kivipi na wewe.
Wewe hujui shemu unavyozingua.
Mazingira ya jobu vipi kule ulienda?
Ah, jobu kule nilikuwa najisikia vibaya, nibidi leo niende. Sema nilikuwa sipo vizuri, ila kesho nitajitahidi niende.
Unapenda kukaa nyumbani, nimeshakuona.
Amna shemu, ningekuwa napenda kukaa nyumbani singekutafuta.
Jua mimi nimekufosia sana.
Yaani usijali kuhusu hilo. Kesho nitaanza kwenda kazini.
Maana ukichelewa kwenda kuanza yule mama ataanza kunipigia simu, anaanza kuniona mimi mzinguaji.
Basi usijali, leo kesho nitaenda.
Basi fresh.
Shemu, ngoja mimi niwahi bwana.
Haya bwana, karibu tena bwana.
Haya, Mungu akipenda sijui kesho.
Ah, haya bwana, sema wewe unakuja kuja.
Haya.
Kwa mwanangu nimekucheki. Kuna kipengele kidogo hivi nataka nijue.
Shughuli tena mwanangu Nyati?
Hivi yule pale Husna ulinipaga namba zake kipindi kile, ana mahusiano na mwanaume yote hapa mtaani kwenu?
Ah. Mwanangu nisahau kupanga. Husna na mtu. Sasa mimi nisahau kupanga kwa sababu ya nini? Nikajua nikikwambia mapema, labda unaweza ile ukaachana naye, afu sasa unajua mimi mwanangu nimekuona uko peke yako, mimi nataka leo upate kampani ya mtu anakuzungusha zungusha mitaa, si unajua bwana.
Hapo ndo ulipozingua ujue.
Eh.
Wewe huwezi kwa mtu ana kipengele eti usiniambie kwa sababu eti nitamkataa, sio nitafanyaje? Sasa kwa ipo. Mimi sijajia hayo huko. Na kama mtu ana kipengele ungenipangilia bwana kuna 1 2 3. Lakini amekuwa ananipangilia mtu mwingine ambaye sio ndugu yangu, sio mtu wangu wa karibu yote, anakuja kuniletea tu habari ambaye hatuna mazoea. Wewe ndugu yangu unanificha kitu kama hichi.
Kweli mwanangu, hapo ndio nilipofeli mimi hapo. Si unajua bwana ndugu yangu, hapo ndio nilipofeli mimi kukwambia mapema. Kwamba yule demu bwana, yule demu mapepe. Ila kutokana mimi nimekuona mwanangu uko peke yako, nikaona bwana nikufanyie mpango ile demu.
Basi fresh, haina noma, mimi nitajua cha kufanya.
Basi poa.
Haina noma.
Vipi babangu, mbona kinyonge?
Wewe acha tu, nimepewa taarifa msiba hapa.
Do, pole.
Shapoa hapa, inabidi kesho asubuhi nitoke nikazike. Inabidi nitoke mapema sana niwahi kuzika.
Basi sawa, pole sana. Kwa hiyo kesho utatoka asubuhi?
Inabidi nitoke asubuhi.
Basi kabla hujatoka utanicheki basi nikusindikize basi hata mpaka barabarani pale upande gari afu na mimi nirudi.
Haina shida. Vipi wewe, mbona saizi?
Acha tu kichwa kinaniuma, nimeenda kule. Nimefika mpaka pale kazini, yani nimekaa kaa tu kidogo kichwa kikaanza kuniuma, nikaamua bora nirudi nyumbani. Nikaona sio mbaya nikipitia hapa nikuone kwanza, alafu na mimi niondoke.
Basi sawa, haina shida, basi tungeingia ndani basi.
Sawa.
Mambo.
Poa mzima. Mambo.
Poa vipi?
Poa mzima.
Ah, nipo good. Vipi bibi?
Fresh.
Salamu zangu zipate?
Nazipata.
Asa mbona sijasikia ujumbe wote?
Sijaamua kuzifuatilia.
Simu zangu,
Nazipotezea.
message,
Vyote navipotezea.
issue nini?
Nimeamua.
Yaani umeamua tu kunipotezea au sio?
Nimeamua.
Issue kubwa nini?
Sikutaki.
Asa issue nini?
Mbona mada inakuwa ndefu?
Nimeamua jamani.
Kashakwambia hakutaki.
Siongee na wewe. Kwa nini unafanyaje? Mbona unaamua kufanya mambo ajabu ghafla?
Bwana usinaye mtu ondoke, maana tupotezea muda. Tushaambiwa utakiwe.
Poa.